Ni mgomo wa wahadhiri ambao umelemaza shughuli zote za masomo katika vyuo vikuu 31 nchini. Wahadhiri hawa hugawika katika ngazi sita tofauti kutegemea elimu yao. Mshahara wa profesa wa sasa ni kati ya shilingi 170,000 hadi shilingi 248,000, na ukiongeza marupurupu ni shilingi 322,000 kutegemea na anachofunza na anakofunza. Ikiwa serikali itatekeleza mkataba wa 2017-2021, profesa atakuwa akilipwa kati ya shilingi 999,000 hadi shilingi 1,562,000, na ukiongeza marupurupu zitakuwa kati ya shilingi 1,249,000 hadi 1,812,000 kutegemea chuo na taaluma yake. Ufuatao ni muhtasari wa mishahara mipya wanayotaka wahadhiri. Profesa ndiye atakayeongoza kwa mshahara mkubwa nchini kuliko rais anayelipwa shilingi 1,400,000 na naibu wa rais anayelipwa 1,200,000.
A university professor is supposed to be remunerated above members of county assemblies, because the bone of contention now is that we are not even captured by the structure that was released by the Salaries and Remuneration Commission.
And until this CBA is reviewed and implemented, we will remain the lowest paid workers among the public service.
Viongozi wa UASU wanaelekeza kidole cha lawama kwa mabaraza ya vyuo na serikali kwa kujikokota katika kutekeleza mkataba wao tangu mwaka uliopita wa 2017.
UASU NEC expresses disappointment with the Interpublic University Council's Consultative Forum and the government over the lack of progress in the talks.
Viongozi wa UASU wanasema kuwa wahadhiri wamejaribu kuvumilia hali huku wenzao katika sekta nyingine wakilipwa vizuri.
I want to say the union has decided that they will not negotiate at the tail end of the 2017-2021 CBA.
Shilingi bilioni 38 zinahitajika ili kuwalipa wahadhiri zaidi ya 10,000 katika vyuo vikuu 31 vya umma. Lakini huenda hilo lisiwezekane, kwani tume ya kuianisha mishahara SRC haina makamishna baada ya muda waliokuwa makamishna kukamilika mwezi Disemba mwaka 2017. Mgomo huu unapoendelea, wanafunzi waliolipa karo ndio wanaendelea kuumia, kwani hawajui hatima zao.
Tumeathirika pakubwa sana kwa sababu mwezi huu wa tano tulipaswa kuenda teaching practice ama ukipenda mafunzo ya nyanjani, lakini kwa sababu ya huu mgomo hatutaenda.
Much of the time is being wasted because we are just moving on, waiting for our lecturers and waiting for our classes.
Wanafunzi hawa sasa wanajisomea huku wakiomba serikali kuingilia kati na kutoa suluhu ya mgomo huu ambao hawajui utaisha lini, nazo siku zikiendelea kusonga.
Tulikuwa tunaomba serikali itupee mwelekeo na pia ikiwezekana isikie ombi letu la kumaliza huu mgomo wa walimu ili na sisi tuweze kurudi darasani.
Taswira katika vyuo vingi humu nchini ni nyimbo za wahadhiri kila siku, madarasa yaliyofungwa na viti visivyo na wanafunzi. Ya Rabbi stara ndiyo hali ya maisha.
Siku za kawaida ukumbi huu huwa umesheheni, navyo viti huwa na wanafunzi, lakini sasa taswira ndiyo hii unayoona, viti bure bila wanafunzi. Wanafunzi wengi wanataabika, ombi lao likiwa serikali ingilia kati, naye Mungu tusaidie. Okello Dennis Kevin, KUTV, Nairobi.